مرحبا يا شهر رمضان.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni dukani kwetu Royal Perfume and Cosmetics Shop, ambapo utajipatia bidhaa zetu original za brandi mbalimbali kama Five Star, Rasasi, Al Rehab, Lattafa, zikiwa ni perfumes, body spray, air freshener, body splash na nyingine nyingi. Na katika kipindi cha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kutakuwa na ofa mbalimbali katika bidhaa zetu zote. Duka letu hili linapatikana Mkunazini karibu na msikiti Barza, opposite na Chavda. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba 0658427994. Tunawatakia Ramadhan Karim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wa sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu annahu adda al-amana wa nasaha al-umma wa balagha risala wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'du. Yaqulu tabaraka wa ta'ala: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Sadaqallahu al-azim. Hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia kwa mara nyingine tukiwa tumekaa katika majlisi hii kwa lengo la kufanya yale mambo ambayo yatatufanya sisi kupata mafanikio katika ardhi hii ambao ni maeneo ya majaribio, kina badala yake kurudi salama na kukutana na Mola wetu Tabaraka wa Taala tukiwa ameturidhia au ameturidhia Allah Subhanahu wa Taala. Ni neema moja kubwa sana, inapasa kusema alhamdulillah, lakini wingi wa shukurani vile vile ni kutekeleza yale aliyotuamrisha na kuyaacha aliyotukataza. Na hatuna budi kwa mara nyingine kumtakia ziada za kheri Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ameletwa kuja kuongoza umma kutoa katika giza kuupeleka katika nuru. Kwa hiyo ili tufanikiwe insha Allah tufuate mwongozo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa muda huu panapo majaliwa insha Allah tutastafidi katika aya zinazopatikana katika Suratul Laili. Mola wetu Tabaraka wa Taala ndani ya kitabu cha Qur'ani ameapia viumbe wake ambavyo kaviumba. Kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kuapia viumbe si kosa wala hakuna ubaya kwenye swala hili, lakini kwetu sisi kuapia viumbe ni haramu. Kwa mfano mtu akasema ninaapa na mamangu au ninaapa na ng'ombe, ninaapa na kadha wa kadha, hivi ni viapo ni haramu, ambapo kwamba jamii yetu imejengeka hivyo. Hasa ukiangalia katika kipindi cha nyuma ambazo tumepita, basi mara nyingi viapo hivyo vilikuwa vinatumika sana. Hasa viapo kama hivi vinakuwa ni haramu. Ila mtu anapotakiwa kuapa, basi aape kwa jambo la haki, tena kwa sababu maalumu, na anachokiapia amwapie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Allah yeye mwenyewe binafsi kuapia viumbe alivyoviumba hakuna ubaya. Na ndio kakuta kwamba katika Qur'ani kuna aya nyingi ambazo Allah anasema walaili idha yakhsha, wasamai, zote zimekuja. Anaapa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wadhuha, waladiyati, na viapo vingine. Ni kuonyesha kwamba yeye Allah hakuna la kumzuia juu ya swala hili. Na kuapia viumbe vyake ina maana ni kutoa maonyo kwa wale viumbe ambao wapo katika ardhi hii, binadamu na majini. Kwa hiyo hii sura imeanza na viapo kwa kusema Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, walaili idha yaghsha, ninaapa kuapia usiku, pale wakati usiku unapofunika kila kitu, yani unapogubika kila kitu. Usiku unapokuja kuna vitu ambavyo wakati wa mchana huwa vinaonekana kwa macho wala hapahitaji taa, na mtu atatembea katika mazingira ya mchana akiwa hana hofu, Lakini pale wakati usiku unapotanda ukaondosha mchana wake ukaja usiku, na kwa vitu viko katika kiza. Sasa huwezi mtu baadhi ya mazingira au katika maeneo ya mazingira kutembea pasi na kuwa na taa. Lazima utahitaji uwe na taa. Kwa mfano porini au sehemu za chochoro ambazo hakuna taa, sehemu za mabonde na maeneo mengine, kwa sababu ya kile kiza ambacho kimeingiliwa na usiku. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa huu usiku kuwa pia unakuwa unavifunika vilivyomo katika ulimwengu. Walaili idha yaghsha, ninaapa kuwa pia usiku wakati ambapo usiku huu unafunika kila kitu katika ardhi hii. Na hata zamani tulipokuwa watu hawakuwa na ule utamaduni wa vyoo, ilikuwa mara nyingi watu kujisaidia kwao wanajisaidia kwenye mapori au wanajisaidia peno za nyumba. Kumbuka kule vijijini, mtu kama kashikwa na choo anatoka usiku, anatafuta nyumba yake, anachukua jembe lake, anachimba, anajisaidia, anafanya haja zake. Au hata kuoga, basi ilikuwa watu wanakoga katika maeneo hayo. Lakini mchana mtu kama huyo hawezi kufanya kwa sababu anaonekana. Usiku ni mkubwa, umefunika, hakionekani chochote. Sasa kwa kiza cha usiku ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akauapia walaili idha yakhsha, ninaapa kuwapia usiku wakati unapofunika kila kitu. Wanahari idha tajalla, na vile vile ninaapa kuwapia mchana unapodhihirisha kila kitu. Baada ya usiku kuwepo, umeondoka, sasa unakuja mchana. Kwa hiyo mchana kila kilichokuwa hakionekani kwa sababu ya kiza cha usiku kinaanza kuonekana, na ndio maana Allah akasema wanahari idha tajalla. Wama khalaqa dhakara wal untha, na namwapa yule ambaye kakiumba kike na kiume. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ndio anajiapia, wama khalaqa dhakara wal untha, na hapa kumwapia yule aliyeumba kike na kiume. Mfano ni kama wewe mwenyewe binafsi mzazi, au tuseme baba, mtoto wake hasikii. Mfano amemwambia ende madrasa, lakini hataki kwenda madrasa. Sasa siku hiyo kwa ukali na kumkaripia ili apate kuogopa, akaanza kumpa tahdidi ya kumwambia, ninaapa kwa aliyejenga nyumba hii, ikiwa hukwenda madrasa au hukwenda skuli, basi uhakikishe leo humu hulali, na nikikupata nitakupiga bakora. Lakini mtoto au baba mwenyewe ana uhakika kwamba nyumba hakuna mwingine aliyojenga isipokuwa ni yeye mwenyewe, na mtoto ana uhakika hasa kwamba aliojenga ile nyumba si mwingine isipokuwa ni yeye baba. Sasa ile ni kuonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatilia mkazo juu ya hichi kiapo. Kaji pia yeye mwenyewe, wama khalaqa dhakara wal untha, na naapa kwa yule ambaye kakiumba kike na kiume. Ma khalaqa dhakara wal untha, kuna mbea mbili za kike na kiume. Kuna wanaume ambao tunaona kwa upande wa binadamu na majini, lakini kuna wanaume kwa upande wa wanyama, na kuna wanawake kwa upande wa binadamu na majini, na kuna wanawake kwa upande wa wadudu na wanyama. Hivi vyote ni viumbe alivyoviapia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama khalaqa dhakara wal untha. Jawabu la kiapo likaja, inna sa'yakum la shatta, hakika katika utendaji wenu kuna tofauti. Mwaweza mkakuta kwamba mko katika jambo moja, mfano swala, mmepanga safu nyote, mko kitu kimoja, na imamu wenu kakwambieni stau sufufakum au aqimu sufufakum wala tahtalifu, nyosheni sura safu zenu, zisimamisheni vyema safu zenu, msitofautiane. Sasa mnajikuta kwamba mmejipanga safu mkiwa mko kitu kimoja. Watu watakapokuja wakikuoneni, au mtu akija akikuoneni, atakuoneni kwamba mko kitu kimoja, lakini haimaanishi kwamba kuwe kwenye ile safu kwamba muko sawa sawa, mmesimama kwamba nyote mnapata ujira tofauti au mnapata ujira sawa sawa, au kila mmoja pale yuko sawa sawa na mwenziwe, au kila mmoja imani na itikadi aliyokuwa nayo pale ziko sawa sawa. Haziko hivyo. Itikadi na imani pale ziko tofauti, japo kwamba tuko kwenye safu moja, lakini itikadi ziko tofauti, imani na nia ziko tofauti pale. Kuna ambao wamekuja kusali kwa sababu ya mambo yao waliokuwa nayo binafsi, na kuna ambao wamekuja kusali ili waonekane tu wanasali wasilaumiwe, na kuna ambao wamekuja kusali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utakuta kwamba watu wako safu moja, lakini matendo yao yako tofauti, maana nia zao ziko tofauti. Lakini ukiachilia mbali ya hayo, hata mujtamaa wa watu hapa mjini unaweza ukakuta watu wako wengi, lakini kila mmoja amekuja na lake. Kuna mwingine kaja na hili, na mwingine kaja na hili, na mwingine kaja na hili. Hivyo ndivyo ilivyo katika mambo yote.
Kwa hiyo Allah anasema inna sa'yakum la shatta, hakika katika utendaji wenu uko tofauti, kuanzia katika masala ya akida ya dini na mpaka katika mambo mengine yote kwa jumla, hamuko sawa sawa. Inna sa'yakum la shatta. Lakini Allah tabaraka wa taala akasema juu ya hayo yote, fa amma man a'ta wattaqa, yule ambaye atakitoa kile alichopewa na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Kuna watu Allah kawaruzuku elimu, kuna watu Allah tabaraka wa taala kawaruzuku mali, kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala kawaruzuku hikma na mambo mengine kwa jumla. Sasa yule atakayetoa kile alichopewa na Allah, fa amma man a'ta wattaqa, atakayetoa kwa kile alichopewa na Allah, kisha kutoa kwake akamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna, na akasadikisha yale mema kwa matendo, akajua kwamba hapa kuna matendo mema ambayo yameamrishwa kuyafanya, kwa hiyo yeye akayafanya kwa kuwa na imani yake kwamba ipo siku ya kufufuliwa baada ya kuondoka katika ardhi hii. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna, na kasadikisha mema kwa matendo, fasanuyasiruhu lilyusra, huyo tutamfanyia wepesi kwenye mepesi, yani katika jambo jepesi kwake yeye litazidi kuwa jepesi. Kwa sababu gani? Kwa tabia aliyokuwa nayo ya kumwogopa Allah na kile alichopewa na Allah tabaraka wa taala akawa anakitoa, anamwogopa Allah. Kwa hiyo kumwogopa kwake Allah katika kuendea mambo mema kwake yeye ni jambo jepesi, kwa sababu ya ile imani yake na kumwogopa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Akiambiwa kuna muhadhara, akiambiwa kuna darsa, akiambiwa kuna sadaka, akiambiwa kuna zaka, akiambiwa kuna kuangalia wagonjwa, akiambiwa kuna kuwatembelea jamaa na mambo mengine kwa jumla ambayo ni mema yatakayomsaidia yeye, haya mambo haya kwake yeye hayatakuwa mazito, kwake yeye yatakuwa mepesi, na ndio sababu ya njia ya kwenda peponi. Fasanuyasiruhu lilyusra, tutamfanyia wepesi njia ya kumpeleka moja kwa moja mpaka peponi. Na njia ya kukupeleka peponi ni kuyatenda haya mema, ndio maana yake. Fa amma man a'ta wattaka wa saddaqa bil husna fasanuyasiruhu lilyusra, yale mambo ya kumfanya ende zake peponi kwake yeye yatakuwa ni mepesi. Kwa hiyo hata mtu huyu ukimfuata ukimwambia, bwana, kuna harakati za mayatima, kuna harakati za ujenzi wa msikiti, kuna harakati za zaka, kuna harakati za sadaka, kuna harakati za mambo mbalimbali ya kheri, kwake yeye inakuwa ni mepesi, hajisikii uzito, na yeye anakuwa ni mwepesi wa kuendea mambo kama hayo. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyasiruhu lil yusra, tutamfanyia wepesi kwenye yale mepesi. Allahumma ja'alna minhu, ya Rabbi, na sisi tujalie miongoni mwa watu hao. Kwa hiyo unamkuta mtu hawezi kuwa na choyo wala ubakhili wa aina yote, kwa sababu imani yake imekuwa ni nzuri na dhana yake kwa Mola wake tabaraka wa taala iko sawa sawa, na ana imani hasa ya kwamba iko siku atalipwa. Kwa hiyo anafanya mambo ya kheri aliyoamrishwa na Mola wake pasi na kinyongo wala uzito. Swala anaswali, funga anafunga, na mambo ya sunna yote anayafanya. Hilo ni jambo ambalo kwa kila mmoja anatakiwa akimbilie ili apate radha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma man bakhila wastaghna, na yule ambaye atajifanya bakhili kwa kile alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala akakizuia, maana kawa hataki yeye kutoa katika mambo ya kheri wala hataki kujitolea katika mambo ya kheri, yeye yuko katika mambo ya shari tu ndiko aliko, lakini kwenye mambo ya kheri hayuko tayari. Wa amma man bakhila, yule atakayefanya ubakhili, wastaghna, na akajitosheleza, yani akajiona kwamba yeye ndio yuko top, hahitaji chochote kutoka kwa watu wala kwa Mola wake, wala hana nafasi au muda wa kuweza kukimbilia mambo ya kheri. Wa amma man bakhila wastaghna wakadhaba bil husna, na akakadhibisha mema kwa matendo. Wakadhaba bil husna, kuna mema yale ambayo yameamrishwa kama hayo tuliyokushazungumza, kuchimba visima, kujenga misikiti, kuwakarimu mayatima, kuwatembelea jamaa wagonjwa na mambo mengineyo. Yeye akajitosheleza akawa hayataki haya na akayakadhibisha haya kwa matendo yake hasa, wakadhaba bil husna. Pengine unaweza kumsikia kwa imani, kwa maneno anazungumza vizuri na ana itikadi, lakini kimatendo haendi. Kwani ni wangapi huku duniani wanajua suala la kumkarimu yatima ni jambo zuri, uwezo anao, lakini hampi. Na wewe usio kashangaa Ukaja ukasikia kwamba bwana tuwakarimu mayatima, lakini mwenyewe hatoi. Ni wangapi huku duniani wanajua sasa suala la kuwasaidia wanyonge ni jambo zuri, na yeye anajua, lakini hatoi. Ni wangapi wanajua suala la kuwakirimu watu maji, vyakula na vitu vingine ni jambo zuri, uwezo yeye anao, hatoi. Huyo anaambiwa kakadhibisha kimatendo. Wakadhaba bil husna, na akakadhibisha mema kwa matendo. Fasanuyasiruhu lilusra, tutamfanyia wepesi kwenye magumu, kwenye yale mazito ambayo yatamfanya yeye kwenda zake motoni, sisi tutamfanyia wepesi. Subhanallah, wa naudhu billahi min dhalik. Mtu kawa bakhili, hataki kujikimbiliza kwa Allah tabaraka wa taala katika kutenda mema, anayakadhibisha mema kwa matendo. Allah njia yake ya motoni ndo humfanyia wepesi. Yale magumu kwake yeye Allah anasema ndo atamfanyia wepesi. Ndio mkuta mtu ukimfuata yeye, bwana, kuna harakati za ujenzi wa msikiti, basi hayuko tayari, atakupa mipango mengi, atakwambia maisha magumu, kipindi hichi hali ngumu, biashara zangu hazendi, mengi tu atakwambia. Bwana, kuna mayatima, kuna na hivi, bwana, hali kwa kweli sasa hivi hainiruhusu, ngumu, na hivi na hivi, na mambo tele, watoto nataka niwalipie na hivi na hivi, mashuleni huko, mambo mengi. Atatoa sababu nyingi alizokuwa nazo, lakini mtu huyo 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 afuatwe na vitu vya maajabu ajabu. Kwa mfano, wamfuate watu wa mipira au wamfuate watu wa ngoma, au pawe na jambo ambalo la anasa halikubaliki katika sheria ya dini, basi hachukui muda mrefu, ataitafuta pesa, ataitoa. Hata kama ni katika suala la kukopa, basi atakwenda kutafuta pesa, akishe pale pale anaitoa. Sasa hapa Allah ndo anasema kwa sababu ya kuwa kwake mbakhili kwenye mambo ya kheri, tutamfanyia wepesi katika mazito ya kumpeleka motoni. Kwa hiyo kwenye mambo ya haramu atakuwa ni mwepesi wa kutoa. Atatoa kwenye mpira wala haogopi, atatoa kwenye ngoma wala haogopi, atamhonga mwanamke wala hajali, atafanya maasia mbalimbali wala hajali. Fasanuyasiruhu lilusra, ambayo haya ni magumu, yatampeleka yeye motoni moja kwa moja. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bilhusna fasanuyasiruhu lilusra. Wama yughni anhu maluhu idha taradda, haitomsaidia lolote huyu mali yake pale ambapo atakapotokota ndani ya moto. Maana akishaingizwa mle ndani ya moto, ule moto vile utakavyomuunguza, basi itakuwa kama mfano anayetokota, yani chungu ambacho kimewekwa kwenye moto. Kwa hiyo huchemka mpaka kikao kinatokota. Lugha nyingine tunasema kupwaga. Sasa naye atakapotiwa mle motoni, ngozi yake itakuwa inatokota, inatoa maji. Na ndio maana Allah akasema kwenye Suratul Nisa ya kwamba kullama nadhijat juluduhum, kila pale ngozi zao zinapungua na kuteketea, badalnahum juludan ghayraha liyadhuqul adhab, tunawabadilishia ngozi nyingine zisizokuwa hizo ili wapate kuonja adhabu zaidi, yani adhabu ipate kuwaumiza zaidi. Ni kuonyesha kwamba ngozi hizi zitatokota, zitawaka, zitaungua. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, bakhili yoyote anasema atamtia ndani ya moto wa Jahannam na atatokota humo. Wama yughni anhu maluhu idha taradda, hatosaidiwa na lolote katika ile mali yake pale atakapotokota ndani ya moto. Wama yughni anhu maluhu idha taradda. Inna alaina lalhuda, sisi ni haki kwetu sisi kuongoza watu, kuwapangia watu mwongozo. Hakuna ambaye anastahiki kuwapangia watu mwongozo isipokuwa ni sisi. Miongozo na maelekezo ambayo tunawawekea watu duniani, walitakiwa wao ndo wajilazimishe kufuata hiyo miongozo, wasifuate mwongozo mwingine wa aina yote. Lakini cha ajabu na cha kusikitisha, ndo tupo hapa duniani, Mola wetu katupa mwongozo katika mambo yote yote kwa jumla, biashara, sijui safari, malazi, matibabu na mengineyo, akatupa utaratibu namna ya kuweza kufuata. Lakini utaratibu wa Allah tabaraka wa taala tukauacha na tukachukua sasa miongozo mengine. Matokeo yake ndo tunakuwa tunafeli katika harakati zetu zote, na huku tunapata madhara. Hasa Mola anasema jukumu ni la kwake yeye la kuwapangia watu miongozo. Inna alaina lalhuda wa inna lana lalakhirata walula, na ni yetu sisi ya mwanzo na ya mwisho. Maana dunia na akhera ni yetu sisi, duniani ni kwetu na akhera ni kwetu sisi. Fa andhartukum naran taladha, na kupeni tahadhari kutokana na moto wenye muwako mkali. Kuna moto, moto huu kama ambavyo tumeshazungumza kwa muda Wa miaka 3000 unachechewa huu moto. Nadhani tunakumbuka hizo hadithi zinasomwa kila siku kwetu sisi. Mola wetu baada ya kuumba moto kwa muda wa miaka 1000 akauchechea, maana akaukoki ule moto ukawa uko ni mwekundu, lakini baada ya 1000 mengine akauchechea tena Allah tabaraka wa taala ukawa ni mweupe. Baada ya 1000 nyingine Allah subhanahu wa taala akauchechea ukawa ni mweusi. Sasa hivi huo moto ni mweusi, umeumbwa moto kwenye miaka 3000 unachechewa na kutengenezwa mazingira yaliyokuwa magumu, ili kwa wale watakaopotea katika kufuata kwao miongozo isiyokuwa ya Allah wakaingia. Sasa huu moto ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatupa tahadhari kwa kutuambia fa andhartukum naran taladha, na kupeni tahadhari na moto wenye mwako mkali ambao umewashwa tena moto mwako wake mbaya sana. Fa andhartukum naran taladha la yaslaha illa al-ashqa, hatoingia moto huu isipokuwa yule muovu, muovu ambaye ametoka katika maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kashakatazwa mambo mbali mbali mabaya, asisengenye, asiseme uongo, asiue, asizini, hataki yeye kuachana nayo mpaka anaondoka katika ardhi hii, yeye yale maovu ndo anayafanya, ndiye atakayeingia katika moto huu. La yaslaha illa al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla, ambaye alikadhibisha yale aliyoambiwa, yeye aliyakadhibisha hapa duniani. Akiambiwa kuna kusali akawa hataki. Na jambo hili ni jambo limekuwa ni zito sana, suala la swala katika jamii yetu. Ndani ya majumba tumo sisi wazee na watoto, lakini kuna baadhi ya majumba baba na mama pengine wanaswali, lakini watoto hawaswali. Au inawezekana mama anaswali baba haswali, au baba haswali mama haswali. Na ni jambo limezoeka, limeonekana ni jambo la kawaida, limeonekana ni jambo ambalo sio zito, linaonekana ni jambo jepesi, lakini ni jambo moja zito sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Watahsabunahu hayyina, watu kuacha swala wanadhani ni jambo jepesi sana, wa huwa inda Allahi adhim, lakini jambo hili kwa Allah tabaraka wa taala ni zito, ni kubwa sana. Sasa Allah subhanahu wa taala anakemea kabisa watu wale ambao walikadhibisha mambo yale yaliyokuwa mazuri yenye faida na tija na wao katika dunia yao na akhera yao, kwa kuwapa tahadhari na moto huu mkali. Fa andhartukum naran taladha la yaslaha illa al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla, ambaye alikadhibisha kisha akayapa mgongo yale mafundisho aliyofundishwa. Ndio kila mmoja katika sisi na hao tuliokuwa nao huko majumbani tufuate maagizo ya Mola wetu anaotuambia, qu anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu ziepukane na moto. Ukitaka wewe usalimike uepukane na moto wa Allah, tenda yale aliyokuamrisha Allah, na ukitaka mtoto wako asalimike na moto wa Allah, basi muamrishe na msimamie ayatende yale ambayo kaamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa likiwemo hili swala la swala. Swala la swala jamani, ni swala moja zito sana kwa mwenye kuliacha, litakuja kumugharimu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na haingii mtu peponi pasi na kutekeleza ibada ya swala vile inavyotakikana. Mbali ya wale waliokuwa hawaswali, kuna wale wanaoswali hasa, na wao baadhi yao kwa kuacha kufuata utaratibu wa swala, Allah pia nao kawabashiria moto. Kwa mfano, ukija katika Suratul Maryam kuna aya inayosema fakhalafa min ba'dihim khalfun, itakuja kizazi kiovu baada ya hawa. Yani inashuka hii aya, Allah anamwambia mtume wake, sasa hivi una watu ambao ni watiifu, wanatekeleza kikamilifu maamrisho yangu yakiwemo ibada ya swala, lakini baadaye watakuja watu adha'u swala, kizazi kiovu, hii swala watakuwa wanaidhoifisha, hawatoichunga katika mipaka yake na wakati wake, wataidhoifisha. Kipindi cha Mtume wale waliokuwa waumini wa kweli hasa, ulikuwa hukuti mtu kujitangazia ni Muislamu kisha ikawa hawajibiki kwenye ibada ya swala. Kipindi cha Mtume watu wengi walikuwa wakitekeleza ibada ya swala, mpaka wanafiki walikuwa wakitekeleza ibada ya swala. Lakini hizi zama tulizokuwa nazo, mtu anajitangazia Uislamu na kisha baadaye ibada ya swala hanayo. Kipindi hichi cha Ramadhani utamkuta mtu anafunga lakini ibada ya swala hana. Lakini mwingine wewe unaweza kumkuta kipindi hichi cha Ramadhani ndo anaswali, ikimaliza Ramadhani basi haswali tena. Sasa aya hii kwa hawa watu ambao wana hiyo tabia ndio.
Hii maneno yake Allah anasema fakhalafa min ba'dihim khalfu, itakuja kizazi kiovu baada ya hawa. Adha'u salata, watadhoifisha swala. Hawa ni wale ambao wanaswali lakini wanaswali wakati wanaotaka wao. Wanaswali Ijumaa mpaka Ijumaa, wanaswali Ramadhani mpaka Ramadhani, wanaswali Idi mpaka Idi, wanaswali msiba mpaka msiba, au kipindi anachojiona yeye raha ndo anakuwa anaswali. Ndio hii adha'u sala wattaba'u shahawat, na watakuwa ni wenye kufuata matamanio zaidi. Mtu ataona bora kazi zake, ataona bora mambo yake kuliko ibada ya swala. Swala muda wake umeshafika, haendi kutekeleza ibada ya swala kama alivyoamrishwa. Anakuja kuswali swala wakati ambao sio. Adha'u salat wattaba'u shahawat, na watakuwa wanafuata matamanio ya nafsi zao. Wattaba'u shahawat fasawfa yalqauna ghayya. Allah anasema hawa karibuni watatiwa katika bonde la moto wa Jahannam. Ibn Abbas anasema ghai ni bonde ambalo limo katika bonde la moto wa Jahannam, limo ndani ya shimo la moto wa Jahannam. Yani ni sehemu hili ghai ni sehemu ndani ya moto wa Jahannam ambao anasema kuna wanyama wakali, kuna wadudu wakali. Sasa wale ambao wameswali siku wanaotaka, Ijumaa mpaka Ijumaa, Ramadhani mpaka Ramadhani, sikukuu mpaka sikukuu, au wakaitoa sala kwenye wakati wake, wanaswali lakini wanaswali wakati wake uliokuwa, wakati uliokuwa sio. Hawa mpaka wanakufa hawakutubia, makazi yao ni hapa motoni. Adhau salat wattabau shahawat fasawfa yalqauna ghayya, watatiwa katika shimo hili liliomo ndani ya moto wa Jahannam. Illa man taba wa amana wa amila saliha. Aya ikaendelea hapo nyingine, anasema isipokuwa atakayetubia akaacha tabia ya kuswali siku anaotaka, akaacha tabia ya kuswali muda anaotaka, atakayetubia akisha akatenda mema, illa man taba wa amana wa amila saliha, na kutenda mazuri, faulaika yadkhuluna aljannata, hawa wataingizwa peponi, wala yudhlamuna shay'a, wala hawatadhulumiwa chochote. Mtu kajirekebisha adabu mbovu alizokuwa nazo akawa na adabu nzuri sasa kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Anaswali sala kwa wakati wake tena siku zote, akaomba msamaha kwa pale alipokosea. Siku ya kufa kwake anabashiriwa mtu huyu anakwenda zake peponi. Ya Rabbi, na sisi tuelekeze. Lakini yule atakayeshikilia msimamo wake akaidharau swala, akafanya anavyotaka yeye mwenyewe mpaka anakufa hajaomba msamaha kwa Mola wake, makazi yake ni huko motoni. Sasa ikiwa mtu anaswali lakini anaswali wakati anaotaka, anaswali siku anaotaka, jaza yake ni hii, anakwenda motoni. Sikwambii yule ambaye kwamba haswali hasa moja kwa moja, huyu itakuwaje jamani? Huyu ni hatari zaidi. Sasa tuna wangapi mwa majumbani? Wenetu, dada zetu, waume zenu, wake zetu, sawa, wangapi hawaswali ndani ya majumba tunao? Wao ndo hawaswali hasa. Sasa wenye kuswali lakini kwa wakati wanaotaka wao, Allah kashawahukumia ni motoni, ikiwa wameondoka hapa ardhini hawajaomba msamaha kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila mmoja achukue tahadhari sana, sisi tuliopo na hawa walioko huko nje, tukifika wale tunaowaweza tuwape nasaha inshallah, wawajibike na wajue kwamba Mola wao Subhanahu wa Ta'ala yuko karibu na wala hana kinyongo kwa mja anaporejea kwake. Kauumba mlango wa toba ambao mlango huu masafa yake ni mwendo wa miaka 40, 70, miaka 70. Yani kutoka 40, 40 70 imekuja hivyo. Kutoka mwanzo upana ule huo mlango wenyewe mwendo wake upana wa mlango wa toba ambao uko kibla Sham, upande wa Sham. Kaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mlango huo yauma khalaqa samawati wal ard, tokea alipoanza kuumba mbingu na ardhi. Nadhani hii ni hadithi mashuhuri ambayo inapatikana katika kitabu cha Imamu Nawawi Riyadhus Salihina. Ukienda katika kitabu cha Imamu Nawawi Riyadhus Salihina katika mlango unaitwa Babu Tauba, hii hadithi utaiona kwamba Allah Tabaraka wa Taala kaumba mlango huu ambao upana wake ni mzunguruko wa miaka 40 au 70. Utatembea we kwa mwendo wa kipande chochote unachokijua wewe unaotembea. Huo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala haufungi, uko wazi, umewekwa wazi kwa sababu ya wale wenye kukosea usiku na mchana. Kuna ambao hukosea mchana lakini baadaye wakatubia, na kuna ambao hukosea usiku lakini baadaye wakatubia. Kwa hiyo mlango umewekwa wazi, ni ofa kwao wao. Siku ya kufungwa kwao huu mlango, Ni siku ambayo litachomoza jua huku linakozamia. Maana sasa hivi jua linatokeza huku linakwenda huku. Sasa kuna kipindi katika miongoni mwa dalili kubwa za kiyama, jua litatoka huku linakuja huku. Watu watakapoliona jua linatoka huku linakuja huku, hapo tena huo mlango umeshafungwa. Hata mtu atubie, basi hiyo toba yake haikubaliki. Sawa sawa na yule mtu ambaye kakaa na mijidhambi yake mpaka ile siku anatolewa roho eti ndo anatubia, kama alivyofanya Firaun. Firaun alijitangazia Mungu, akatangaza ubabe katika ardhi ya Allah, akawatesa viumbe wa Allah pasi na huruma. Siku ya kufa kwake akajidai yeye anaamini, lakini akaambiwa alana waqad asaita wa kunta minal mufsidin, hivi sasa hivi tena na uliasi we kiumbe we muda mrefu sana na ukawa fisadi katika ardhi hii, sasa hivi ndo unatubia? Hapo hapawezekani, huwezi kupata toba hata siku moja. Kwa hiyo na mwingine yote roho yake itakayefika karibu mwishoni mwishoni, yani yuko kwenye sakaratul maut, hata atubie, toba yake hapa haikubaliki hata siku moja, kama ambavyo haitokubalika toba ya mtu ambaye siku ambayo jua litakuwa linachomoza huku kuja zake. Sifa za wacha Mungu ni, ukisikia wacha Mungu wanatajwa, sifa zao ni hizi. Darasa iliyopita tulitaja sifa za wacha Mungu katika Suratul Imran kwa ufupi ufupi, ambayo inasema wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardi, kimbilieni msamaha kutoka kwa Mola wenu na muikimbilie pepo ambayo upana wake ni upana wa mbingu na ardhi. Uiddati lilmuttaqina, imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Wapi hao? Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai walqadhimina alghaidha walafina anin nas. Tukayazungumza hayo kwamba wenye kutoa akiwa nacho kingi na akiwa nacho kidogo, na wanazuia ghadhabu zao na wanawasamehe watu. Hawa ndo wameandaliwa hivyo. Na hapa Allah anasema moto atauepuka kila mcha Mungu, ataingia peponi mcha Mungu. Wasayujannabuha al-atqa, moto huo atauepuka kila mcha Mungu, ikiwa ni mwanamke ni mwanamume, Mchina, Mjapani, Mjerumani, Mtaliano, Mpemba, Mnyamwezi. Atakapokuwa mcha Mungu atauepuka moto na atakwenda peponi. Wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka, ambaye huitoa mali yake kwa kuitakasa nafsi yake, kwa kujitakasa yeye mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni katika miongoni mwa sifa za wacha Mungu. Alladhi yu'ti malahu, ambaye huitoa mali yake, yatazakka, kwa kuitakasa nafsi yake. Yani kitendo cha kutoa mali yako zaka, kwa kutoa nafsi mali yako sadaka, waambiwa waitakasa nafsi yako. Alladhi yu'ti malahu yatazakka. Wa mali ahadin indahu, na wakati anapotoa hizo mali huzitoa kwa kuwapa wale wanaohitaji. Allah anasema wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza, hatoi kile alichokuwa nacho katika miongoni mwa neema kumpa yoyote yule kwa kutarajia malipo. Yani mtu anatoa kumpa mwenziwe, si anatarajia malipo, anatoa kwa ajili ya Allah. Mfano asema siku hizi kumeingia kauli ambayo mara nyingi utasikia watu wanasema namsomesha mwanangu ili hapo mbele nikitakuwa sijiwezi tena apate kunisaidia. Wewe itakuwa hukumsomesha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nia yako aje akusaidie. Au mwingine bwana, nampa huyu mtaji huu wa maisha na mimi hapo mbele aje anisaidie nitakapofilisika. Wewe itakuwa hukutoa kwa ajili ya Allah, wewe umetoa kwa lengo aje akusaidie. Sasa mcha Mungu hafanyi hivyo. Mcha Mungu anapotoa mali yake au anapotoa sadaka yake yoyote ile, ikiwa kumpa mkewe, kumpa mwanawe, kumpa jirani yake, kumpa yoyote, hatoi kwa malengo kwamba nampa huyu kwa malengo kadhaa. Yeye anatoa kwa lengo la kutafuta radha Allah. Ndio maana hapa Allah akasema hivyo, wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza, hakitoi kile alichokuwa nacho katika neema kilichoko mbele yake kwa kumpa mwingine kwa kutarajia malipo. Min ni'matin tujza illa bitighaa wajhi rabbihi al-a'la, isipokuwa ni kutafuta, illa bitighaa wajhi rabbihi al-a'la, isipokuwa anafanya hivyo kwa kutafuta radha Mola wake. Illa bitighaa wajhi rabbihi al-a'la wala sawfa yarda, na karibuni atakuwa ni mwenye kuridhika. Japo kwamba aya hizi zina sababu nuzuli yake, zilishuka aya hizi nilizozisoma wa Abu Bakari radhiyallahu anhu Abubakari ni miongoni mwa masahaba waliokuwa na mkono mwepesi sana. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijisifu sana kuhusiana na Abubakari. Anasema hakuna sahaba ambaye alinufaika zaidi na aliyetumia zaidi mali yake au aliyejitolea mali yake kushinda Abubakari zidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Abubakari alikuwa mbele zaidi katika kuitoa mali yake kumpa mtume wetu Muhammad, au kujitolea katika mambo ya dini au kuwasaidia watu wanyonge. Abubakari alikuwa hivyo. Subhanallah. Sasa kwa mkono wake huu aliokuwa nao Abubakari mwepesi, ikawa kuna baadhi ya wanafiki wale ambao wao hawapendi maendeleo ya Waislamu, wakaanza kutoa propaganda, wakasema yule anatoa kwa kuonekana tu, na hasa pale alipokuja kuwanunua watumwa au kumnunua mtumwa kumwachia huru, ndo zaidi hapo akaja akasema katoa kwa ajili kwamba aonekane tu, aonekane kwamba anazo. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akawaradi hawa jamaa, akawaambia sio hivyo mnavyofanya, mnavyosema nyie. Huyu nia yake alichokitoa, alichokuwa nacho kakitoa kwa kutafuta radha Mola wake. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa bitighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda, isipokuwa ni kutafuta radha Mola wake ambaye aliyetukuka aliye juu, na karibuni ataridhika. Na yoyote waachilia mbali Abubakar, na yoyote atakayekuwa na itikadi hii au atakayekuwa na tabia hii, basi na yeye Allah tabaraka wa taala anasema wala saufa yarda, karibuni atakuwa mwenye kuridhika. Kwa hiyo wazee wangu, tujue kwamba hii ardhi hapa ya duniani tuliokuwa nayo ni ardhi ya majaribio. Tutaondoka muda si mrefu, tutasimamishwa mbele ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi kwa akili zetu tunaona hii siku iko mbali, lakini yeye mwenyewe Allah anaiona ipo karibu. Innahum yarawnahu ba'ida, watu wakiambiwa kwamba kuna kiyama wanakiona kama kiko mbali, wanarahu qariba, lakini sisi tunakiona kiko karibu. Yauma takunu samau kalmuhl wa takunu aljibalu kal'ihn wala yasalu hamimun hamima, ni siku ambayo majabali yatakuwa kama pamba lenye kupeperuka. Majabali yale yatavurugika vurugika, yawe vipande vipande, yapeperuke huko. Na siku ambayo mbingu itakuwa kama shaba iliyoyayushwa. Ni siku moja mzito sana, mbaya, ya hatari. Yauma takunu samaa kalmuhl wa takunu aljibalu kal'ihn wala yasalu hamimun hamima. Siku hiyo hakuna rafiki atakayemuomba rafiki yake, yani hakuna shoga atakayepata msaada kwa shoga yake, hakuna mtoto atakayepata msaada kwa mama yake, wala hakuna mama mzazi atakayepata msaada kwa mtoto wake. Ndio maana wala yasalu hamimun hamima. Ni siku moja hatari sana. Tuandae mazingira hapa duniani sisi tukiwa bado tuko hai, tuyakimbilie yaliyokuwa mazuri, kwa kujua kwamba muda si mrefu tutaonana na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo alivyotupa Mola wetu tuvitumie katika misingi ya kheri. Kakupa pesa, zitoe katika mambo ya kheri. Hakukupa hizo pesa Allah kwa sababu anakupenda, kakupa kukupa mtihani. Kwa hiyo wahurumie wanyonge. Kakupa Allah elimu, elimu hiyo aliyokupa itawanye kwa watu, usiwe na kiburi wala usijifanye kwamba wewe ni msomi ukawa unajigamba na unaleta majivuno katika ardhi hii, utakuja kuumia. Chochote ulichopewa na Allah tabaraka wa taala, kimbilia katika kutenda mambo ya kheri kwa kutafuta radha yake ya Allah subhanahu wa taala, ili uje ufanikiwe ndani ya hiyo siku. Ni siku mbaya sana. Tujipangeni inshallah kuonana Mola wetu subhanahu wa taala tukiwa tuko salama inshallah. Kwa kumalizia, kama ambavyo nilianza, ni siku mbaya na Mola wetu akatupa tahadhari. Kuna aya inayopatikana katika suratu Baqara aya ya 200 kama sikosei na 80 na 60 na 81, aya 181 kama itakuwa sikosei, katika suratu Baqara. Aya hii nayo ilikuwa ni aya ya mwisho katika aya zote zilizoshuka ndani ya mashafu. Hiyo ni aya ya mwisho. Yaani kushuka kwa aya hii, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuishi siku nyingi tena, aliishi siku 9 na akarejea kwa Mola wake tabaraka wa taala. Yaani baada ya kushuka aya hii, ndani ya siku 9 haikushuka aya nyingine yote baada ya aya hiyo, na kukaa muda mrefu akarejea kwa Allah. Hebu iangalieni, ndiyo aya 181 kama ndio mniambie. Ikashuka aya kwa kuteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kusema wataqu yawman turja'una fihi ila Allah, sio eh?
Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Suratul Baqara.
Yauma
Wattaqu yawman turja.
281.
Ndio 281. 281 81 ndio.
280.
Sasa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo mtarejeshwa siku hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Wattaqu yauma.
Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabati, ekesha italipwa kila nafsi ya kile ambacho imechuma hapa ardhini. Wa hum la yudhlamun, na watu siku hiyo hawatodhulumiwa. Ndo aya ya mwisho katika ushukaji wa aya kutoka kwa Allah mbinguni. Hii ni aya ya mwisho ambayo Mtume sallam akaishi siku 9, hapajashuka aya tena hapo, na akarejea kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Imefungia Qur'ani aya hiyo kwa kusema hayo maneno yote yamezungumzwa. Kuna mnasaba hizo aya huku nyuma na masala ya riba. Sawa, ndio mnasaba wake. Kwa hiyo mpaka zikaja hapo zikasema wataku yauman turjauna fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo mtarejeshwa mbele ya Allah. Ni siku mbaya sana, ni siku ya hatari. Waliobeba dhambi ya dhulma ya riba watakuja kuona, waliobeba dhambi ya ulevi watakuja kuumia siku hiyo, waliobeba dhambi ya uzinifu watakuja kuumia siku hiyo, waliobeba dhambi ya uongo watakuja kuumia, waliobeba dhambi ya uchawi watakuja kuumia siku hiyo. Kwa hiyo tengenezeni mazingira kabla hamjaonana na Mola wenu ndani ya hii siku. Wataku yawman turjauna fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha kila nafsi italipwa kwa kile ambacho imekichuma na hakuna yote atakayedhulumiwa. Kwa mujibu ya vile ulivyotenda ndivyo utakavyolipwa. Usije ukafikiria kwamba yale mazuri uliyotenda kwamba siku hiyo yamekubalika kisha ukadhulumiwa au usilipwe. Utalipwa kwa sababu Allah tabaraka wa taala ni mwadilifu na Allah subhanahu wa taala hapendi kudhulumu, ila viumbe ndo wanakuwa na dhulumu. Na yale maovu pia uliyoyafanya usije ukafikiria kwamba utapata nafasi ya upendeleo kwamba huyu alikuwa mtoto wa shekhe au huyu alikuwa shekhe huyu au huyu alikuwa hivi, kwa hiyo nafasi ya huyu tumuondoshe tumweke huyu. Hakuna siku hiyo. Utakavyotokeza mbele ya Allah ndivyo utakavyopokelewa. Kwa hiyo tuogopeni hii siku inshallah, tufunge mwezi wa Ramadhani kwa vile tulivyowekewa utaratibu na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa imani wa ihtisaba, ili Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala azikubali vizuri. Tukithirisheni inshallah ibada nyingi ndani ya mwezi huu wa kusoma Qur'ani na vile vile qiyamul laili na ibada nyingine sana. Lakini haimaanishi kwamba ikimaliza tena hii Ramadhani iwe tena hayo mambo ya kheri tulikuwa tukiyatenda tuachane nayo. Maana tumezoea hivi kwamba ikifika Ramadhani watoto tunajipinda na ya kheri, kisha matokeo yake ikimaliza Ramadhani tena mambo tunayaacha, tunarejea kule tulikokuwa. Kwa hiyo na saa zangu, huu ni mwezi wa Ramadhani umeteremshwa kwa lengo la kuwa tuwe wacha Mungu, kwamba yale mafunzo tunayopata ndani ya Ramadhani, kupenda kusoma Qur'ani, ikimaliza Ramadhani tuendelee hivyo hivyo kupenda mambo ya kheri, mihadhara na darsa, ikimaliza Ramadhani tuendelee hivyo hivyo. Usitoa sadaka, basi ikimaliza Ramadhani tuendelee hivyo hivyo. Kwa hiyo jitahidini wazee wangu kwenye hili inshallah, tumwombe Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni dukani kwetu Royal Perfume and Cosmetics Shop, ambapo utajipatia bidhaa zetu original za brandi mbalimbali kama Five Star, Rasasi, Al Rehab, Lattafa, zikiwa ni perfumes, body spray, air freshener, body splash na nyingine nyingi. Na katika kipindi cha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kutakuwa na ofa mbalimbali katika bidhaa zetu zote. Duka letu hili linapatikana Mkunazini, karibu na msikiti Barza, opposite na Chavda. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba 0658427994. Tunawatakia Ramadhan Karim.